Uhali gani ndugu mtazamaji wa Meru24 Channel, mimi ni Agape Akio, karibu katika dokezi ya siku. Siku ya leo nitakudokeza kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuzuia mshtuko wa moyo. Jambo la kwanza ni kudhibiti wasiwasi. Hii ni pamoja na pale ambapo unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakufanya wewe uogope, kushauriwa kuvidhibiti. Kwa mfano, kupita sehemu ambazo unazijua zinakufanya wewe uwe na wasiwasi, kwani jambo dogo tu linaweza kukushtua na kukufanya ukapata tatizo la mshtuko wa moyo. Lakini pia swala jingine ni kuangalia movie ambazo zinatisha. Hizo zinaweza kukufanya wewe ukapatwa na mshtuko wa moyo, kwani zinakupa wasiwasi. Jambo jingine ni kupunguza matumizi ya mitandao ya kijamii. Hii ni kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo yanaripotiwa sio ya kawaida, yanaweza kukufanya wewe ukapatwa na mshtuko kiasi kwamba ikakufikia hadi kupata ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Jambo jingine ni kufanya mazoezi. Hii inakusaidia wewe katika kufanya moyo wako ukae sawa. Mazoezi yanakusaidia kufanya refreshment. Jambo jingine, kupata usingizi wa kutosha unasaidia kuzuia shinikizo la damu. Hivyo basi ukipata usingizi wa kutosha, hilo ni jambo pekee ambalo jingine linaweza kusaidia kuzuia mshtuko wa moyo. Jambo jingine ni kutambua dalili za mshtuko wa moyo kama vile kutokwa na jasho na pia kubanwa kifua. Haya ni mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuzuia mshtuko wa moyo. Asante sana kwa kutazama Meru24 Channel. Mimi ni Agape Akio, karibu wakati mwingine.